Mpende mkeo kama unavyojipenda wewe. Hii pombe ya mama Mui inalegeza sana miguu hii. Mama watoto we. Ya safari hii itaniua. Hizi pombe utakuwa unywe kwa step. Mimi nasema dunia hii hakuna anayempenda kama mke wangu. Wote wanapita tu kilabuni naondoka. Njoo nipokee jembe matoto jamani, mbona hivyo lakini eh? Mimi nasema nitakuwa mpende mkeo pamoja na hawala wote uweke mapenzi sawa. Mimi natoka huko kuhangaika kwa ajili yako. Sasa shika kuletea mitawaji. Chukua zawadi, nahangaika mimi kwa ajili yako. Chukua. Wewe acha mimi nihangaike, wewe tulia, unapendeza tu mke wangu wewe. Halo.
Wangu kipenzi, toto toto hilo. Unajua mke wangu, nikuambia kitu kimoja. Watu wote wanasema wewe mbona mke wako hafanyi kazi, anajiremba tu kakaa nyumbani. Nikamwambia unafiki sitaki. Mimi nimekuchukua ukae nyumbani, ufanye shughuli zako tutulie. Acha mimi ndio nihangaike. Mimi natoka shamba, mke wangu sijaelewa, unajua mimi nimepitia kwa mama Kibabu pale, nimepata tu mbili tatu gongo tu ya mke wangu. Ah, mama watoto wewe. Nakusifia lakini acha unipe sifa mke wangu. Why? What is happening? Wazungu wanasema. Sasa nikwambie mke wangu. Nimekaa nimefikiria, sasa hivi maisha ni magumu. Maisha yamezidi kuwa tight kweli kweli. Kama maisha ni magumu, mimi nimeona sasa hivi niongeze mke wa pili. Ndio. Nikiongeza mke wa pili maisha kidogo yatakuwa mepesi. Sababu wenyewe wanasema, wahenga wanasema ugumu wa maisha kipimo cha akili. Sasa niongeze mke mwingine ili nipate akili vizuri. Au unasemaje mama watoto? Niambie basi.
Kweli mme wangu, umesema kitu cha maana sana.
Safi kabisa, hao ndo wanawake. Sasa niambie. Niwe mweupe mweusi au mwekundu au nani mweusi nani rangi ya brown?
Kivyovyote vile.
Vyote. Thank you my wife. Thank you so much. Niambie. Sema ngoja.
Kama usinikatishe, subiri.
Mimi sikukatisha, nataka nikwambie sema usiogope, sema. Sisi mbona siseme twende. Niambie.
Sawa mme wangu, nimekuelewa.
Unasemaje sasa? Kama umenielewa unasemaje?
Umetoka hapa unasema unaenda shamba kulima. Umeenda na hela, umepitia kwa kilabuni, umeenda umekunywa, na sidhani kama shamba kwenyewe umelima.
Nimeonja tu mimi kidogo la sijanywa.
Sawa, kama wahenga wanasema kwamba ugumu wa maisha kipimo cha akili.
Kipimo cha akili.
Kama ugumu wa maisha ni kipimo cha akili, unataka kuoa mke wa pili ili upate akili. Basi na mimi ngoja nikaolewe na mwanaume wa pili ili nipate akili.
Unasemaje mwanamke?
Kwanza ni nadhani umenielewa.
Unasemaje wewe?
Nimekuchoka siku zote nikutafutia sababu. Ni kwa hiyo kwa leo na saa hizi naondoka kwetu, nimekuchoka. Kaa hapo na mapombe yako. Kwa heri baba, na kuacha na maisha yako. Kwa heri.
Wewe unaenda wapi?
Kwa heri baba.
Unajua mimi nimetoa pesa nyingi sana kwa mama yako, afu na unauliza pesa zangu na mashamba yangu, pumbavu wewe. Mnakula tu pesa za watu, narudi mwenyewe hapa. Wewe mwanamke, mimi mtoto huyu ananiacha mimi na nani hapa jamani? Mbwa. Hivi kaondoka kweli au? Ngoja nimuangalie kama kaondoka kweli.